Changamoto tu moja tu kubwa ambayo iliyokuwepo ambayo tunaiomba tu Mheshimiwa Waziri utusaidie ni swala la muda wa kazi, swala la Jumamosi na Jumapili, siku ya kazi, kufungua marusheni pamoja na dira hapo, kwa sababu wachimbaji wadogo kazi kubwa wanaoifanya wao wanaishi kwa siku. Akifanya kazi leo akipata dhahabu inatakiwa akaiuze siku hiyo ili apate kiasi akanunue kibaba chakula njiani, chakula nyumbani. Kwa hiyo tu niombe tu, hatuna changamoto nyingi, ni hilo tu Mheshimiwa Waziri wa Madini.
Madila hawa wanafanya kazi zao vizuri na hatujasikia matatizo mengine zaidi ya hilo ambalo mwenyekiti ameliongea, mwenyekiti wao, nadhani tulilipata hata sehemu nyingine. Tutaomba tusaidiwe hilo ili masoko ya Jumamosi na Jumapili, kwa sababu wengi wanaochimba ni wachimbaji wadogo wadogo, wanapopata dhahabu yani ndio kilimo chao. Upande wa tarafa hii shughuli kubwa ni uchimbaji wa dhahabu. Kwa hiyo wanapokuja Jumapili kweli panakuwa pamefungwa, inawasumbua sana, na hii inaweza ikapelekea hata watu wengine kufikiria kwenda kuuza kwenye masoko mengine, tukakosa hata kama watauza kihalali, lakini tutakosa kama halmashauri tutakosa service levy. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba sana, uzuri hawana changamoto nyingi, hilo ni ombi kubwa sana, na mimi niitumie nafasi hii kuombea lifanyiwe kwa haraka sana ili liweze kusaidiwa kwa namna hiyo.
Hili la kufungua Jumapili kuanzia tarehe 1 nimeshawaelekeza Tume ya Madini. Nyie hapa mna masoko makubwa na madogo. Tutakuwa tunafungua walau soko moja Jumamosi na Jumapili kuanzia asubuhi hadi jioni, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Na kwa sababu hiyo soko hili Jumamosi na Jumapili fanye kazi. Tutafanya utaratibu wa ndani wa wafanyakazi kupatikana wawepo, wawahudumie watu. Kwa sababu kwa kweli haingii akilini, watu wanachimba Jumamosi na Jumapili, wakipata wapeleke wapi dhahabu? Ninyi mmejifungia nyumbani eti weekend. Hapana. Mimi nafikiri tutafika mahali kama tutaelewana, tutafanya kazi masaa 24. Mererani kule niliwaambia sasa hivi nataka watu waanze kuchimba, waingie kwa shifti. Tuachane na biashara ya kizamani. Mnafanya kazi mchana wote, usiku mnaenda kulala. Alafu inakuwaje? Nchi nyingine watu wanapanga kazi mchana na usiku wanakimbia. Hayo masaa ya usiku wengine afanye kazi masaa 8 anapumzika, mwingine usiku anaingia. Huko tunakoenda tutafika huko, hata haya masoko yenyewe tuna ulinzi, hatuna matisho yote ya usalama. Unazuia nini? Mimi nafikiri lazima tuwaze kikubwa zaidi. Kama madini yapo na watu wanaendelea kufanya biashara, waacha watu wafanye biashara, si ndio jamani? Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Mheshimiwa DC na RMO, na nimekuja na mkurugenzi wa tume, kuanzia tarehe 1 waandikie kila mkoa, wanachagua soko moja kubwa tarehe 1 mwezi wa 8. Leo tarehe ngapi? 26. Bado siku ngapi? 5. Kwenye utaratibu hizi siku 5 mkamilishe. Jumamosi na Jumapili nataka masoko yawe yanafunguliwa. Chunya mnayo 21, itachaguliwa moja, tuanze. Si ndio jamani? Tutaendelea kuona, tukiona mahitaji yanakuwa makubwa tunaongeza na jingine pole pole, si ndio? Ili tuwafanye watu wafanye biashara.
Mshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ziara yake ya siku mbili alizofanya ndani ya wilaya ya Chunya toka siku ya jana mpaka siku ya leo. Ameweza kufanya kazi nyingi na kubwa. Tumeweza kutembelea baadhi ya maeneo na ameweza kutatua migogoro, lakini siku ya leo, asubuhi ya leo, tumeweza kufika kwenye soko ambalo liko nyuma yetu hapa. Ameweza kukagua maendeleo ya kazi, maendeleo ya soko yanavyokwenda, na tumeona mambo yanakwenda vizuri. Ameweza kulinganisha kwa maana ya kile kilichopatikana kwenye maafisa wanaosimamia soko, lakini kwa mnunuzi ameona vitu vyote vimekwenda vizuri. Lakini soko kuweza kufunguliwa siku ya Jumamosi na Jumapili, tayari waziri amelitolea maelezo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 soko hili litafunguliwa na itaanza kufanya kazi Jumamosi na Jumapili. Lakini jambo jingine la tatu, amezungumza wale ambao wanapata dhahabu na vitu vingine kutoka nje. Sasa hivi mipaka iko wazi, kwa waweze kuleta dhahabu zao ndani na pale mipakani hawatasumbuliwa. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo maeneo yale yenye migogoro ameweza kulimaliza, na amesema kwamba sasa watu waweze kufanya kazi vizuri zaidi, zile leseni kubwa zinafutwa ili wananchi waweze kunufaika.